Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu kwa kiduchu tunapomalizia awamu hii. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na tushukuru Mungu kwa wema wake. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 27, Mwanzo 27 mstari wake wa 26 hadi 30. Genesis chapter 37, Mwanzo 27 mstari wake wa 26 hadi 30. Biblia inasema hivi: Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana Mungu. Naam. Alafu anaendelea pale kusema, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na watakutumikia, wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, atakayekubariki abarikiwe. Naam. Mstari wa 30, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naam, nusu tu nifike pale maana katika kifungu mstari huu napoangalia pale kwenye Biblia, labda ukikumbuka hadithi pale nyuma vilivyokuwa ni kwamba ilisemekana kwamba mzee alifika umri wake wa akaona miaka yangu imesonga, na akaamua akasema nataka kubariki mwanangu. Na unajua kidesturi na hali ilivyokuwa miaka zile, ilikuwa bariki yule mtoto wa kwanza. Lakini mama alikuwa anapenda sana mtoto huyu mwingine. Kwa hiyo baba anapenda huyu wa kwanza kulingana na sheria za na desturi za vile ilivyokuwa, na mama naye alikuwa anapenda huyu mwingine. You know, kwa wazazi upende usipende, kuna yule favorite whether you like it or not. Anyway, wacha tusiende kule. Naam, kwa hiyo basi baba akafika mahali akasema nataka kubariki mwanangu, na ili nikubariki, na ni baba, inabidi basi uende angalau unitafutie mnyama mzuri unitengenezee nile ndio nikubariki. Na ni vema kwa wale ambao tuna wazazi, ikiwa ni siku ambayo wengi twakumbuka kwamba of course miaka zile, wale ambao tuna wazazi ni vizuri upate kutambua kwamba ni mzazi wako ndio. Wengine wanafika mahali unamkosea heshima, unaweza kusema oh, mimi nilituma barua nizae, nilifanya hivi. Acha kuongea mbaya, kwa sababu huyu alikuwa ni mzazi wake, lakini anamwambia ili nikubariki, enda unichinjie, nitafutie mnyama, unichinjie vizuri, unipeni, and angalau utokwe na jasho, ung'ang'ane kwa ajili ya kitu ambacho nataka kupatia. Na mimi pia nile nishibe. Unajua mtu akishashiba, mzee akishashiba, sijui kwa nini. Hata wacha nitumie tu mfano mzuri ambao tuelewa. Enda kwa mzazi wako, ukimsalimia anasema oh, karibu mwanangu, na nakupenda, tumekumisi sana. Lakini toa kitu kwa mfuko, mpatie kanoti kazito. Utasikia kama wale wanatema mate hapo tu, akisema nakubariki mwanangu. Yani hizo baraka alikuwa nazo, lakini hakuwa amekubariki kabla umpatie ka kitu. Lakini unapompatia anatoa baraka. Kwa hivyo unapofika mahali unasema wazazi wangu ni matajiri, wako na pesa, wako na kila kitu, siwezi kuwapatia, hapo unakosea. Kwa hivyo ni vema tuwe watu wa kuwabariki wazazi wetu, tuwe watu wa kujitolea angalau wale jasho letu kidogo, maana sisi ni wana wao, ndipo wakinena baraka angalau zishike. Naam. Kwa hivyo basi pasipo kwenda kule zaidi, akafika mahali ambapo napoangalia kwenye andiko hili akaenda, yani ilikuwa aende ndiye alete ambariki mtoto wake. Mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza hivi, mara nyingi tumekosa baraka zetu kwa kufika mahali kuassume vitu. Mbona mtu anafika mahali analipa mahari kwa ajili ya mke ambaye anaoa? Wazazi wanaanza kusema unajua msichana wetu amesoma, si hata kijana amesoma. Lakini wachana na siasa, waanze kusema hata mimi nimesoma. Chukua kile ambacho unaweza, pelekea hao wazazi. Maana ukishawapelekea kuna maneno watanena. Baraka zetu ziko kwa wazazi wetu. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji unayenisikiliza asubuhi ya leo, usije ukafika mahali ukaassume vitu fulani, ila jua sijui kwa nini. Hata wacha tusiende kwa wazazi, toka tuende ukamwone mchungaji wako, mwambie mchungaji na safiri, atakwambia aseme Mungu naombea huyu ndugu safari njema, na ishe hivyo. Lakini fika mahali, chukua gift, mpatie, mwambie mchungaji, nashukuru sana tumekuwa pamoja naye miaka 5, mwaka mmoja, miezi miwili, lakini sasa hivi nimepewa transfer, shika hii. Hata usipomwambia zaidi, atakwambia piga magoti, piga magoti hapa.
Mungu nakushukuru kwa ajili ya umpe. Ataomba maombi ya uzito kisa na maana kitu. Kwa hivyo useme kwamba huyu mchungaji ako kimwili sana. Hata kwa Biblia ilikuwa kwamba alete, na akishaleta ndipo abarikiwe. Na alipoleta, of course walibadilisha, kuna story refu hapo, tutakuwa naendeleza hapo kesho. Lakini basi ilipofanyika ni kwamba alileta ndipo akabarikiwa. Usipende tu vyetu vya bwerere. Usipende tu kuacha mzazi wako unasema hajakosa chakula, ukimpigia simu unasikia kosa. Hata kama mzazi wako ni president, jasho lako ni muhimu unapompatia kitu. Si kwamba huyu mzee alikuwa amekosa chakula, si alikuwa na mifugo wengi hapo, lakini akaambia kijana yake ende unitafutie mnyama. Kijana akaenda kuwinda na ameacha hapo mbuzi, kondoo na kadhalika. Mungu akusaidie ili basi ukapate ufunuo huu, mpendwa msikilizaji. Usije tu kukaa mpaka uambiwe kila kitu. Ni vyema ufike mahali uwa kubariki wazazi wako. Mnunulie hata nguo, hata kama ni rafiki yako ambaye unampenda, yule ambaye ni mzee guardian, mfanyie kitu ambacho atakumbuka. Hata kama ana pesa zote, unaweza ukamfanyia kitu kingine tofauti. Mungu akupe ufunuo na akusaidie ili tupate baraka ambazo Mungu amekusudia kwa jina la Yesu. Amen. VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.